Mtu anaumwa, nilichokuwa nacho kakichukua.
Mhm. Oh yeah.
Yaani ukinikuta sasa hivi hata na milioni 100 kama ninayo.
Yeah. Yeah.
Hapo kama huyu anaumwa yani inavyozoesha anaichukua tu kwa sababu hela ipo tu.
Oh yeah.
Yaani afu yani haya maisha tu, kuna leo kuna kesho, afu wote kuna siku tutaumwa.
Mhm.
Wote kuna siku tutakufa. Kwa nini swala mtu kuumwa ni sensitive kinoma? Ndio maana siku zile zombi ananiambia tu, producer Bacteria anaumwa imekuije, sio alimpiga sio visu.
Mhm. Bacteria.
Kwa nini imekuwaje kwa atembei? Kwa hiyo inatakikana nini? Inatakiwa dola 15,000 ilikuwa kama milioni 38 sijui.
Mhm.
Nikamwambia ngoma chukua hiyo. Mimi sije kuwa na jamaa na Bacteria.
Ndio.
Aje kuwa rafiki yako. Sije kubahatika hata kufanya nyimbo.
Yeah.
Inawezekana kwa kukutana lakini hatujai kuwa na ukaribu huo. Ila the fact tu nimesikia ni mwenzangu upo kitandani, inatakiwa dola 15,000 afu mimi ninayo naiweka ndani nafanya nini?
Mhm. Mhm.
Yaani kwa nini nikae na hela afu kuna mtu anaumwa?
Mm.
Yaani hilo ni kiwango cha mwisho cha roho mbaya. Yaani ukiona mtu amekuja labda ana issue anaumwa nikashindwa kusaidia, unajua ukiona hivyo mimi sina kitu.
Mhm. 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 Yeah.
Ila mimi ni bingwa. Alafu watu wakati mwingine wanahisi mtu akuongea, mimi siongei.
Mhm.
Nimesaidia watu wengi sana kwa industry wengi sana. Ki day and night. Wanakuja ofisini hapa mara nyingi, wengine sio ofisini. Yaani mimi nilivyo sina noma.
Mhm.
Sitangazi, simwambii mtu anakula kimya. Mtu anaweza kaona labda nimetoa kimsala kama cha kutoa kipigia sura laki mbili mbili kwa pato, hakuna labda nipiga promo ya kutoka hapana, sio ile tu, nilifanya tu kwa sababu watu wakati mwingine ni vizuri jamii ione yani.
Yeah.
Lakini sio eti nataka tu maarufu kusaidia watu. Najitahidi kwa kadri ya uwezo wangu na Mwenyezi Mungu alichonijalia. Sina kikubwa, kusema na kikubwa sana sina, lakini kwa kidogo changu najitahidi.
Mhm. Oh yeah.